Naitwa Maria Mselemu, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano cha TPDC. Leo tupo Mbeya ambapo tunakutana na waandishi wa habari wa mikoa ya Songwe, Ruvuma, Njombe, Iringa na Mbeya yenyewe. Lakini lengo kubwa ni kuendelea kuwajengea uwezo katika kuzihabarisha habari za mafuta na gesi kwa maana ya sekta ambayo TPDC inaisimamia. Kiukweli ni kwamba TPDC inaongozwa na mpango mkakati wa mawasiliano ambao unaitaka TPDC ikutane na wadau wake mbalimbali walau mara moja kwa kila kota. Kwa hiyo tumekuwa tukikutana na wadau tofauti tofauti, na safari hii ni zamu ya waandishi wa habari kama ambavyo nimesema wa mikoa hii mitano ya nyanda za juu kusini, ili kujua ya update ya miradi ambayo hatua gani imefikia. Tunafahamu kwamba bomba la mafuta la ghafi ya Uganda kwa maana bomba la EACOP halipiti maeneo haya, lakini hii haizuii waandishi wa maeneo haya kujua hatua za utekelezaji limefikia wapi. Lakini pia mradi wa kuchakata gesi asilia LNG nao unafanyika katika kijiji cha Likong'o kule Lindi. Sasa kwa waandishi hawa wa nyanda za juu kusini kuwepo katika maeneo haya haimaanishi kwamba wasipate taarifa kuhusu mradi ule. Kwa hiyo ni sababu pia kubwa, lakini kadhalika kuna miradi mingine ambayo TPDC inaitekeleza, miradi ya kimkakati, mradi wa kutafuta gesi asilia kule Mnazi Bay pamoja na Songosongo kusini, lakini pia Eyasi Wembere ambako tunatafuta mafuta na usambazaji gesi asilia ambayo pia ni jukumu letu kubwa. Kwa hiyo hii yote ni sababu ya sisi leo kuwa Mbeya, lakini kukutana na waandishi hao wa mikoa hii ya kanda ya nyanda za juu kusini, lakini kwa lengo la kwamba wao wakishaelewa sio tu wataelewa kama wao wataendelea pia kuhabarisha umma. Tunaamini pia kwa kuwajengea uwezo, jinsi walivyokuja sio ambavyo wataondoka, kwa sababu wamepata elimu ya kutosha, wamepata update ya miradi, lakini pia imezidi kujenga bond kati ya TPDC na waandishi wa habari.
Kiujumla mafunzo haya yametupa uelewa tofauti na tulivyokuwa kabla ya mafunzo haya, ambapo kwanza uelewa tulioupata wa kwanza kabisa ambao ni muhimu, tumeshafahamu kwamba gesi asilia na gesi ambayo tunaitumia hii tunayonunua madukani ni vitu viwili tofauti. Awali tulidhani kwamba ni kitu kimoja na unaweza katika matumizi yake yako sawa sawa. Lakini kitu kingine ambacho tumejifunza ni kwamba namna inavyopatikana gesi asilia na namna ambavyo inapatikana tofauti ya inavyopatikana na gesi ya mitungi ambayo tunayatumia. Ambapo tumeelezwa kwamba gesi ya mitungi ni zao linalotokana na hatua ya usafishaji wa mafuta, ndivyo tunapata gesi ile ambayo tunaitumia kwa sasa ipo kwenye mitungi. Lakini gesi asilia tumeambiwa ni gesi ambayo inachimbwa moja kwa moja kutoka ardhini na inasafirishwa kwa njia ya mabomba kwenda kwa mtumiaji moja kwa moja. Umuhimu wa gesi ya asilia kwa kwetu sisi naona ina umuhimu zaidi kutokana na kwamba tunaambiwa kwamba gesi asilia ina kiwango kidogo cha madhara ikilinganishwa na gesi nyingine. Kwa hilo naliona ni kubwa zaidi kwamba itatusaidia. Lakini pia jambo la pili ni kwamba ina gharama nafuu kwa mtumiaji ukilinganisha na nishati nyingine yoyote ile. Ninachoweza kusema mimi, mafunzo yametupa mwanga kuelekea kuelimisha jamii, lakini naweza nikasema pia mafunzo haya ni hatua moja kuelekea kuwafundisha wananchi, kwa sababu sisi wenyewe tumepata, naweza nikasema tumepata dozi kiasi kwa ajili ya kutuwezesha kuelewa ABC ya gesi asilia. Lakini mimi naona kabisa kwamba ili kuweza kufanya vizuri zaidi tunahitaji mafunzo zaidi, na hasa mafunzo zaidi kutuongezea uelewa, ili na sisi tunapokwenda kuwafundisha wananchi basi tuwe na uelewa mpana zaidi. Hiki tulichokipata leo ni sehemu tu ya vile vitu ambavyo tunapaswa kuwaelimisha watu wengine.
Nianze kuwashukuru watu wa TPDC kwanza kwa initiative hii ya kuamua kutuongezea awareness sisi wanahabari. Najua hii ni programu ya nchi nzima, lakini kwa kanda yetu wanahabari wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ili tufahamu angalau, haiwezi kuwa kwa kina kwa mafunzo au kwa warsha tutakayofanya leo, lakini angalau tutajua nini hasa TPDC wanafanya, na kwa muktadha huo tunaporipoti habari zinazohusiana na masuala ya gesi asilia na mafuta, angalau tutakuwa tuna maarifa au tuna knowledge ambayo inaweza ikatuguide vizuri namna ya kuandika masuala haya. Kwa hiyo tuwashukuru sana watu wa TPDC. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru mkuu wa wilaya ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa kwa nasaha zake nzuri. Na kama yeye mwenyewe alivyosema, alikuwa na noti hapa kwa kupitia utambulisho wetu. Kuna waandishi hapa zaidi ya 20, amini vyombo tofauti tofauti zaidi ya 20. Matarajio yetu ni kwamba kilichozungumzwa na mkuu wa wilaya na kitakachozungumzwa kupitia hii washa ya masaa haya machache, tunatarajia kwamba kitafika kwa wenzetu kwa kupitia vyombo vyetu vya habari.